Karibu katika simulizi mpya ya kijasusi siku hii ya leo. Leo tutaangazia namna jinsi vita vya siku zijazo vitakavyoweza kuwa. Na je, dunia imejiandaaje? Mwandaaji wa simulizi hii ni Abubakar Mustafa John. Mimi naitwa Ananias Edgar. Awali ya yote, mwaka 2021 umeshuhudia mabadiliko ya kimsingi katika sera ya ulinzi na usalama nchini Uingereza. Bajeti ya teknolojia ya kidijitali, intelijensia ya kisasa na mtandao inaongezeka. Lakini bajeti kwa zana za kitamaduni na idadi ya wanajeshi inapungua. Haya yote yalifanyika wakati majeshi ya Russia yalipokusanyika katika mipaka ya Ukraine. Wakati wa Russia ikiwa na madai ya kuitaka NATO kuondoa baadhi ya nchi wanachama wake. Na wakati huo China inazidi kupaza sauti kuhusu kuirejesha Taiwan tena hata kwa nguvu mikononi mwake. Migogoro midogo midogo ya kikanda bado inazuka kote duniani. Ethiopia inapigana vita vya wenyewe kwa wenyewe, mzozo kutaka kujitenga nchini Ukraine umesababisha vifo zaidi ya watu 14,000 tangu mwaka 2014. Waasi nchini Syria wanazidi kupamba moto na kundi la Islamic State linaendelea kushambulia sehemu kadhaa za Afrika. Lakini je, mustakabali wa vita vya nguvu kubwa unaonekanaje na je, nchi za magharibi ziko tayari kwa changamoto zinazokuja? Kwanza, vita vya baadaye tayari vimefika. Mambo mengi yanayohusu mzozo mkubwa kati ya nchi za magharibi na labda Russia au China tayari yameandaliwa kufanyiwa mazoezi na kutumwa. Mnamo Novemba 16 Russia ilifanya jaribio la kombora angani na kuharibu moja satellite zake. Katika majira ya kiangazi China ilifanya majaribio ya makombora yake hali ya juu ya hypersonic yenye uwezo kusafiri mara nyingi kuliko kasi ya sauti. Mashambulizi ya kukera ya mtandao yawe ya kuvuruga au ya kuharibu yamekuwa jambo la kawaida la kila siku. Michel Froni alikuwa mkuu wa sera za Pentagon nchini Marekani chini ya marais Clinton na Obama. Anaamini mwelekeo wa nchi za magharibi katika Mashariki ya Kati kwa miongo miwili iliyopita umewaruhusu wapinzani wake kufanya mambo mengi ya kijeshi. Namnukuu anasema, tuko katika hatua ambapo sisi Marekani, Uingereza na washirika wetu tunatoka kwenye miaka 20 ya kulenga kukabiliana na ugaidi, vita vya Iraq na Afghanistan. Na tunapoinua macho yetu tunatambua kuwa tuko kwenye mashindano makubwa, anasema. Wakati tuliangazia Mashariki ya Kati, anasema, nchi hizi zilijifunza mbinu za vita za nchi za magharibi na zilianza kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwa teknolojia mpya. Mengi haya yameelekezwa kwenye shughuli za mtandao, mashambulizi ya kuvuruga muundo wa jamii wa nchi za magharibi, kuathiri uchaguzi na kuiba data za siri. Hii iko chini ya kizingiti cha vita na mengi yake ni ya kukanushwa. Lakini itakuwaje ikiwa mvutano wa sasa kati ya nchi zote za magharibi na Russia juu ya Ukraine au kati ya Marekani na Uchina juu ya Taiwan utageuka kwa vita vikali na vikubwa? Je, hilo lingeonekanaje? Nafikiri hili inaweza kufanyika katika mazingira ya haraka sana ambayo yanategemea sana mitandao, anasema May Nowens, mtafiti katika taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati inayoangazia utumiaji wa data wa Uchina kwa faida za kijeshi. Jeshi la China limeunda kikosi kipya kinachojulikana kama Strategic Support Force ambacho kinashughulika na anga za mbali, vita vya kielektroniki na uwezo wa mtandao. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba mambo ya kwanza ambayo yangetokea katika uhasama wowote itakuwa mashambulizi makubwa ya mtandao na pande zote mbili. Kutakuwa na majaribio ya kumzima mwingine kwa kuvuruga mawasiliano ikiwa ni pamoja na satellite au hata kukata nyaya muhimu za chini ya bahari ambazo hupitisha data. Hatari kubwa ya kijeshi hapa ni mgogoro wa ghafla. Iwapo satellite zako haziwasiliani na wapangaji wako chini ardhi, wakiwa hawana uhakika wa kinachoendelea, basi na kwa vigumu kupanga hatua nyingine. Sababu moja ambayo inaweza kuwa na jukumu kubwa katika vita vya siku zijazo ni intelijensia ya kisasa. Hili linaweza kuharakisha sana wakati wa kufanya maamuzi na majibu ya makamanda, kuwaruhusu kusoma taarifa kwa haraka zaidi. Lakini kuna eneo moja ambapo nchi za magharibi zinajipata kwenye hatari nyuma ya Russia na Uchina. Hayo ni makombora ya hypersonic. Makombora yenye nguvu nyingi ambayo yanaweza kuruka popote kati ya mara 5 na 27 ya kasi ya sauti na kubeba kichwa cha kawaida au cha nyuklia. Russia imetangaza majaribio ya mafanikio ya kombora lake la Zircon Hypersonic, ikitangaza kuwa linaweza kushinda mifumo yoyote ya ulinzi popote duniani. Silaha ya China ya Dongfeng 17 iliyofichuliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2019 hubeba kombora la kuruka kwa kasi ya HGV ambalo linaweza kuzunguka anga ya mbali kwa njia isiyotabirika na kufanya iwe vigumu kulizuia. Majaribio ya mwaka jana ya mifumo ya Marekani hayajaenda vizuri. Kuwepo kwa silaha hizi katika maghala ya China sasa kunaifanya Marekani ifikirie mara mbili juu ya kuingia vitani kuilinda Taiwan, ikiwa China itaamua kuivamia. Uingereza imechukua uamuzi wa kupunguza nguvu zake za kawaida ili kuwekeza katika teknolojia mpya. Franz Stefan Gad, mtaalamu wa vita vya siku zijazo, anaamini kuwa hili litazaa matunda katika muda wa miaka 20. Lakini kabla ya hapo kutakuwa na pengo la kutia hofu. Nadhani tutakuwa na kipindi cha hatari sana ndani ya miaka 5 hadi 10 ijayo, ambapo upunguzaji mwingi utatokea. Wakati huo huo, uwezo huu mkubwa wa kiteknolojia hautakuwa imekomaa vya kutosha kuwa na athari za kiutendaji, anasema. Na hiyo miaka 5 hadi 10 ijayo inaweza kuwa yenye changamoto hatari zaidi kwa usalama wa nchi za magharibi. Kwa mujibu wa Michelle Flournoy, ambaye alitumia miaka mingi katika kitovu cha sera za ulinzi wa Marekani, anaamini kuwa suluhisho ni mambo mawili. Moja, mashauriano ya karibu na ushirikiano na washirika na uwekezaji katika maeneo sahihi. Ikiwa tutaweka akili zetu pamoja na kuwekeza katika teknolojia sahihi, dhana sahihi na kuendelea kwa kasi, tutakuwa na uwezo wa kuzuia vita vya nguvu kubwa, anasema. Na tunapaswa kuwa na uwezo kufikia malengo yetu na kuweka Indo-Pacific huru na yenye mafanikio katika siku zijazo. Wakati huo huo tuiangazie silaha iitwayo Doomsday Torpedo ya Russia, ambayo inaitia wasiwasi Marekani. Silaha hii kwa Kiswahili kisicho rasmi na maana kwamba mwisho wa dunia. Ni silaha inayomilikiwa na Russia na inaitia wasiwasi mkubwa Marekani. Silaha hii imetajwa kuwa haiwezi kuonekana wala haiwezi kuzuilika na inaweza kusababisha uharibifu mkubwa. Hivi ndivyo silaha aina Status 6 Multipurpose Ocean System inaelezewa. Ni silaha ya Russia kinyuklia inayoitia kiwewe sana Marekani. Katika vikao vyake, idara ya ulinzi nchini Marekani ilisema kwamba ni mojawapo ya silaha hatari ambayo inapaswa kulishinikiza taifa hilo kuimarisha silaha zake za kiatomic. Wakati wa utawala wake aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba taifa hilo linapitwa na wapinzani wake kama vile Russia na China kwa sababu ya kile alichokitaja kuwa utawala wa Rais Obama uliopuuzilia mbali maendeleo ya kijeshi. Vikao hivyo ambavyo unaipatia serikali mwelekeo kuhusu silaha hatari, ulilitaja kombora hilo la kinyuklia kuwa la kujitegemea linalorushwa na manowari. Rossiyskaya Gazeta, gazeti rasmi la serikali ya Russia, lilitaja kombora hilo kuwa kombora la siku ya mwisho ya dunia. Silaha hiyo ya Status 6 imetajwa kuwa gari linalojitegemea linaloweza kuvuka bahari ya Pacific na kisha kuanzisha mashambulizi hatari ya mionzi katika pwani magharibi ya Marekani. Likiwa limejengwa na vifaa vinavyoliwezesha kupiga mbizi kina kirefu na kukwepa ugunduzi wa vifaa vya aina yoyote ile. Silaha hiyo inabeba makombora ya kinyuklia yenye uwezo mkubwa. Linapolipuka linaweza kusababisha wimbi kubwa la mionzi, alisema Pavel Podvig, mwanzilishi wa blog ya Russia kwa jina la Russian Forces. Mpango wa Russia ni kujenga kile ambacho wataalamu wanaelezea kuwa silaha za wimbi la tatu. Hans Christian wa shirikisho la wanasayansi wa Marekani anasema kwamba Marekani inaweza kuwakamata maadui zake chini ya maji, lakini kombora hilo linaporushwa mambo yanabadilika. Podvig alisema kwamba iwapo kombora hilo litakamilishwa huenda likafanya uharibifu mkubwa. Licha kuonekana kuwa tishio kubwa na idara ya ulinzi ya Marekani, the Pentagon, wataalamu wana sababu nyingi za kulikosoa. Haijajulikana iwapo kombora hilo litaanza kutumika, nasema Podvig.
Marekani na washirika wake waligundua kuhusu mpango wa Urusi wa kutengeneza kombora hilo wakati wa mkutano kati ya Rais wa Russia Vladimir Putin na majenerali wake katika mji wa Sochi. Kulingana na picha zilizoonyeshwa na vyombo vya habari vya serikali, nakala ya siri ambayo mmoja wa wanajeshi alimuonesha Putin ilivuja. Picha hiyo ilionyesha mchoro na maelezo ya kombora hilo aina Status 6 lililoundwa na Rubin, mtengenezaji wa manuari ya kinyuklia katika eneo la St. Petersburg. Uvumi baadaye ulizuka iwapo uchapishaji wa picha hizo ulikuwa ajali ama mpango wa Russia katika kuwatisha wapinzani wake. Christen anakumbuka kwamba Russia imekuwa ikifanya hivyo kwa muda mrefu na hakuna uzalishaji wowote wa miradi kama hiyo uliokamilika. Podvig anasema, sidhani kombora hilo linaweza kuanza kufanya kazi kwa jinsi lilivyoelezewa. Kombora la Status 6 linawezekana kiufundi na kwa mujibu wa jamii ya majasusi. Ni bora kujiandaa kwa kitu kama hicho siku zijazo, anasema Podvig. Hata hivyo, Christen anapinga kwamba mfumo huo wa silaha ndio ulioshinikiza Marekani kubadilisha sera yake ya kinyuklia. Wametumia mfano huo kama mojawapo ya makombora yanayotishia taifa hilo ili kuweza kupata uungwaji mkono kwamba Marekani nayo inapaswa kuimarisha silaha zake za kinyuklia. Hata hivyo, wataalamu hao wanaunga mkono madai ya Trump kwamba uwezo wa Marekani kijeshi unadidimia baada ya Russia kutengeneza makombora mawili ambayo yanaweza kurushwa kutoka bara moja hadi jingine huku Marekani ikipuuza. Swala kwamba Russia kwa muda sasa imekuwa ikiimarisha silaha zake haimaanishi kwamba Marekani haikufanya hivyo. Ilifanya hivyo miaka mingi iliyopita, alisema Podvig. Na sasa baada ya miaka mingi ya sera ya kuto kujilinda huko Washington, mbio hizo zinaonekana kuwa karibu kuzinduliwa upya. Wakati wa vita baridi, silaha za nguvu kubwa kila wakati zilitajwa ili kuwajulisha wamiliki wao. Na hivyo ndivyo ilivyo kila wakati. Na hivyo kwa muktadha wa uchambuzi huu ni kwamba vita vya siku zijazo vitakuwa vikubwa na hatari zaidi duniani. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii. Mimi naitwa Ananias Edgar.